Nataka nichukue nafasi hii niwasalimie wasikizaji wetu wote katika Bonde la Ufa, wale pande ya Baringo, wale Watugen wako pale pale pande ya Elgeyo Marakwet, Wakeyo wa Marakwet, pale pande ya Nandi County, pande ya Uasin Gishu, pande ya Bomet, pande ya Kericho, wale wako Narok, wale wako hapa jijini Nairobi na watu wetu wote pahali wote wako. Ninasikitika kwa sababu sijapata nafasi ya kuelewa Kikalenjin vizuri. Ilikuwa matumaini yangu tutakaa miaka mingi ndio nielewe, nikuwe nikizungumza lugha, lakini nitapata nafasi nitajifundisha polepole. Na nimesema mmekaribishwa gumzo, tuongee na watu wetu, watu ambaye ninawapenda, watu ambaye walinipigia mimi kura, watu ambaye hawajanikosea mimi hata siku moja, na nikaonelea ni vizuri nialike nyinyi tukuwe na mazungumzo na jamii yetu ya Wakalenjin pahali pote walipo, ndio wanielewe, niwaelewe na tuweze kuzungumza. Kama wako na maswali waniulize, yote niweze kujibu. Kuna watu wengi sana, marafiki zangu kutoka Bomet, kutoka Kericho, kutoka Eldoret wamekuwa wakinipigia simu kusema ongelesha jamii, tuambie kama uko na shida na sisi ama iko namna gani, ndio uko namna gani, unaendelea namna gani, mipango yako ni gani. Kwa hivyo hii ni nafasi nzuri sana ya kuwa na mazungumzo na jamii yetu ya Wakalenjin.
Asante sana kwa utangulizi mheshimiwa. Tulipowatangazia wasikilizaji wetu kwamba tunazungumza na wewe siku ya leo, swali kubwa ambao wao wanataka kujua ni mlikosania nini na Mheshimiwa Rais, na je, tofauti zenu zinaweza kusuluhishwa wakati mwingine?
Asante sana. Kwanza niseme mimi nilipata matatizo na Rais William Ruto, lakini sina shida yote na jamii ya Wakalenjin. Na mimi nataka kwanza nichukue nafasi hii niseme mimi singekuwa naibu wa rais bila kura ya Wakalenjin. Kwa hivyo mimi niko na shukrani na siku zangu zote nitawakumbuka Wakalenjin kama jamii ya heshima ambaye mimi walinipatia nafasi kupata kiti kubwa kuwa namba 2 katika Jamhuri ya Kenya. Na ninapoongea leo Wakalenjin bado kosea mimi hata siku moja, na singetaka mtu yeyote ajaribu kuweka uhasama kati yangu na jamii ya Wakalenjin ama kati ya jamii yangu ya Mlima Kenya na jamii ya Wakalenjin. Sisi tunaishi pamoja pale Bonde la Ufa. Wakikuyu, Wakalenjin wanaoana, wanafanya biashara, wanaishi kwa amani, na mimi nataka iendelee kuwa namna hiyo. Kwa hivyo hata kabla hatujaendelea sana, niseme ya kwamba mimi nimekosana na mtu mmoja wa jamii ya Kalenjin, lakini sijakosana na jamii ya Wakalenjin, na siwezi kosana na hawa kwa sababu ni jamii ya heshima, na mimi mwenyewe walinitia heshima wakanipatia nafasi, na hawa bado fukuza mimi kwa kazi. Ni mtu mmoja amenifukuza kwa kazi, na kwa hivyo ni mzuri nieleze wazi ya kwamba Wakalenjin ninawapenda, ninawaheshimu, na ni matumaini yangu ya kwamba tutapata nafasi nyingine hapo mbele kufanya kazi pamoja. Umesema ya kwamba ungetaka kujua tulikosania nini na William Ruto. Hiyo maneno ni ngumu kueleza bila kurudia historia kidogo, kwa sababu historia ni kitu ya maana sana. Unajua, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya hayati Mzee Jomo Kenyatta alipatia Daniel Arap Moi nafasi kuwa makamu wake mwaka 12, na alipoaga dunia Rais Daniel Arap Moi akashika hatamu za uongozi. Wakati hiyo yote miaka 12 kulikuwa na shida mingi sana ya Rais Moi akiwa makamu wa rais kuhangaishwa na wale jamii ya Wakikuyu walikuwa wamezingira Mzee Jomo Kenyatta. Lakini Mzee Jomo Kenyatta alikaa ngumu na akazuia wale watu walikuwa wanaitwa Kiambu Mafia kusumbua Vice President Daniel Arap Moi, na akamkinga, akamlinda na akapata nafasi ya kuja kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Hapo mbeleni mwaka wa 2002 Rais Daniel Arap Moi alikuwa anaondoka, akalete Uhuru Kenyatta akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, na jamii ya Wakalenjin ikaunga Uhuru Kenyatta mkono 2002, lakini hakuweza kushinda, akashindwa na Mwai Kibaki. Hapo mbele kukakuwa na tofauti kati ya jamii hizo mbili. Tukifika mwaka wa 2007 ikakuwa hizo jamii mbili hazielewani, na tukakuwa na uchaguzi ukaleta matata.
Bonde la Ufa, na watu wengi sana wakakufa. Makanisa ikachomwa, akina mama wakachomwa, watoto wakachomwa, watu wakapigwa mishale, watu wakahangaishwa, na kukakuwa na mambo mingi sana, mpaka William Ruto na Uhuru Kenyatta wakapelekwa Nakuru. Jamii zote mbili zikasameheana na zikakubaliana siweze kufanya kazi kuendelea mbele. Na kutoka hapo mwaka wa 2013 Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Rais William Ruto wakashikana. Rais Uhuru Kenyatta akachaguliwa kama rais, William Ruto kama deputy, na watu ya Bonde la Ufa, Wakalenjin na Wakikuyu wakapiga kura debe moja, na ikaendelea mzuri. Tukafika 2017 tukarudi kwa debe. Rais William Ruto na Uhuru Kenyatta wakachaguliwa kama rais na naibu wa rais. Kutoka hapo kukakuwa na matatizo. Rais Uhuru Kenyatta akakuwa amefikiria vingine, alikuwa amesema yangu 10 ya huyu 10, na akabadilisha mafikira na akasema huyu William Ruto nimefanya kazi na yeye, hatuwezi muaminia taifa la Jamhuri ya Kenya, hafai, tabia yake ni nzuri, ako na mambo ya ufisadi na mambo mingi, na mimi nimekaa na yeye miaka hii 5 na nimeona hafai, na kwa hivyo nataka watu wangu kutoka mlima tuachane na huyu mtu, tutafute mtu mwingine. Ndio akaenda akaleta Raila Odinga, akasema tuachane na William Ruto, tuunge huyu mkono. Mimi mwenyewe na viongozi wengine tukashikana tukasema hapana, sisi ni jamii ya heshima na sisi ni jamii ya kuweka ahadi. Sisi hatutaki jina yetu kama jamii iharibike, kwa sababu tuko na kesho. Huyu William Ruto amesaidia Uhuru Kenyatta, amekuwa rais. Uhuru Kenyatta ametangazia watu yangu 10 ya huyu 10. Sisi kama viongozi na jamii tukasema hapana, sisi ni jamii ya heshima, sisi ni jamii ya kuaminika. Tukasema hapana, tukakataa, tukasema tutaunga mkono William Ruto. Na mimi mwenyewe najua nilikuwa msaidizi wa Uhuru Kenyatta miaka mingi sana, tukakosana na yeye juu ya hiyo